Kwa hivyo usiogope, tembea. Mama Gladys, our chair, we love you. Ile kazi unafanya, tembea, usisimamishwe na watu wanakuvuta nyuma. Sisi kama vijana tumekupatia Ketora, mfanye kazi na yeye. Fikieni vijana wote Kenya mzima, na sisi tutafurahia. Wakati utakapofika chama ifanye uchaguzi, nafikiri vijana hawa walichaguliwa kutoka polling station to county level, imebaki national level. Chama kiko na katiba, na katiba ka chama itafuatwa na watachagua kama chama itaita uchaguzi. Sisi hatuna shida, tumefurahia kuwa hapa Busia kutoka Thursday. Tumekuwa na governor all through tukipanga. Mimi sikuona hiyo tension watu Nairobi walikuwa wanaambiwa. Nimekuwa hapa kutoka Thursday na sijaona kitu mbaya. Kwa hivyo ningependa msimame tualike kiongozi wetu Rais John Ole Ketora kama kiongozi wetu wa chama. Tusimame, tusimame vijana,
Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero.
Lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Olanga mukamba nukobe. Yebulala. Olanga mukamba nukobe. Umoja wewe. Nukobe. Nukobe. Leo leo ni leo. Leo leo ni leo. Leo leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo. Mama ni muongo.
Stop reggae mbio mbio, asikie raha na vijana wake.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
Leo ni leo. Inawezekana.
Haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo.
Tukae na undugu, amani na uhuru.
Inawezekana.
OIL, OYL, ODM. Acha sasa niwafunze kidogo. Nikisema ODM mnasema tuko, nikisema tuko tayari mnasema tunataka power. Nikisema tunataka power unasema tuweke wekelea ma ODM. Tuko tayari? Tunataka power. ODM. Tuko tayari? Tunataka power. Ekelea mawe. Ngweze ngweze. Jana vijana wa Teso South wamenifunza ngweze ngweze. Ngweze ngweze. Wakasema hiyo ngweze ngweze ni ya gavana yao. Kwa hivyo mnipe kofia ya ngweze ngweze gavana wetu, chairman wetu wa county, Daktari Nyangweso Otuoma. Thank you. Your Excellency, our Deputy Party Leader, our able Chair, our able SG, our Chairman for this county, our honorable members, our MPs, our honorable members, county assemblies, Pole our DG, tunawatambua, tunawapenda sana. You know, you have taken your time, you have left a lot of things that you are meant to have been doing just to join us here today as we converge here to discuss matters of young people as far as our great party ODM is concerned. Tuko na huzuni kubwa sana, lakini wakati baba yetu alituacha, alituacha tukiwa na huzuni kubwa, kwa sababu tulikuwa tumemzoea, tulikuwa tumemjua na alikuwa amesimama na sisi, especially the young people of this country and the young people of this party. But allow me to appreciate you guys. Wacha niwashukuru sana viongozi wetu wa mashinani, kwa sababu wakati tumeingia in that darkest moment, moment of confusion, moment of things that we did not know, nyinyi hamukuhangaika, tuliangalia viongozi wetu na mkabaki katika chama chetu cha ODM. Hongera na asanteni. Asanteni pia kwa sababu wakati chama hii ilipoitisha uchaguzi wa grassroots, mlijitolea, mlijitokeza kwa wingi. Nilikuwa naambiwa even in some polling stations kuingia ile the first 10 ilikuwa ni kinyang'anyiro kubwa. That tells you ODM is still strong. Na kwa hivyo kujitokeza kwenu ni kitu ambaye hata mimi na hata sisi viongozi wenu we appreciate you guys. Leo tuko hapa Busia ili tuongea na nyinyi, na ni vizuri kwa sababu viongozi wenu wameongea. Amungeongea nyinyi wote because here we have over 5,000 seated young people. Lakini wale ambao mmeongea tumesikia maneno yenu. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja. This party is for posterity. ODM is for posterity. ODM is for our future. ODM is to govern and to bring the right leadership in this country. Na nataka kushukuru kwa sababu haingekuwa ODM saizi hatungekuwa na serikali kwa nchi. That's why we have the broad-based government. Government of the day ambao walikuwa wametuibia kura yetu karibu wafukuzwe, lakini ODM ensured that it became a stabilizer. Kwa hivyo this party tunataka muenzi sana kabisa, na tuendelee kuimarisha hii chama katika mashinani, na msikubali upusi na nyefnyef ambayo inaweza kutoka huko nje. I want to appreciate the Mulembe Nation kwa sababu leo mumehakikisha mkiwa hapa Busia that ODM is still here. ODM bado iko? ODM si iko? ODM si imejaa Busia? And actually mlisema ODM is going to be stronger and stronger here. Hiyo nataka kuwaomba. Jana pia tulizungumza na governor, tukazungumza na vijana wenu, all the ward leaders, all the branch leaders. Na kuna kitu moja ambao waliniomba, na ndio nataka kuomba pia viongozi wetu wakiwa hapa. Hao vijana wamesema the next thing they are expecting from the party or they expecting from us ni kitu inaitwa Youth Empowerment Convention, ambao tunakuja na fedha, tunachangia the youth league structure. Na governor tulisema we will do our best ndio tuweke pesa katika structure yetu ya ODM, vijana wetu waanze kugenerate income. Walisema wenyewe watanunua motorbikes, watakuwa wanafanya biashara zao. Wamesema pia watanunua gari zao ili waanze income generating activities so that wasikae tu nyumbani bure. Walisema wako na mahitaji, wako na watoto shule, wako na wazazi wao wanaangalia. Kwa hivyo hayo viongozi wetu, they will just come to confirm that we will do for you an empowerment program. Hayo tumeelewana? Hiyo siko sawa. Ya pili, kwa sababu masaa ni machache na tuko na mambo mengi ambayo yako mbele yetu. Vijana pia waliongea, our able chair, wakasema mambo yao ya governor wamemaliza, Daktari Dr. Otuoma ni two term. Na sisi tukamwomba His Excellency the governor Kwamba you are the chair of this county, you are taking charge well, na leo ODM imekuja hapa na tutaendelea kukushikilia to ensure that we have direction, and direction come from one center of command. And that is the direction that our chair for this county will give out. Ninashukuru kwa sababu hii upusi ingine yote walikuwa sijui anasema kulinda sijui wananchi, sijui wanalinda wananchi aje. Kwa sababu juzi mliona wakati tulisema maandamano ya sufuria, tulitoka nje, our party leader led us, our departed party leader led us, na tukaenda kwa maandamano na hatukurudi nyuma. Hawa sasa wanalinda wananchi. Juzi tunaona mtu anapanda tu pikipiki anapiga kona kona hivi, hata hizi ongojea tear gas, haizi kula tear gas hata kidogo. Halafu kwa kaunti yake wananchi they are just doing their own usual business. Kwa hivyo nataka kuambia vijana wetu, asanteni kwa sababu time for us to be misused, ili tukuje tutufunge barabara na hatujui sababu. Mumekataa. Tuko kwa hii serikali, baba ametuweka, na from here deputy party leader, deputy president atatoka ODM. Na mimi nilishatangaza deputy president ni Dr. Oburu Odinga. Dr. Oburu Odinga ndio deputy president we, kwa sababu yeye ndio party leader we, na msiogope. Na nataka kuambia party leader wetu, wewe bado uko na nguvu, usiogope hiyo kiti, chukua na tutakuwa nyuma yetu. Lakini nataka kuambia vijana wa Mulembe, pigeni pia hesabu. Unajua sisi tunaanza kupiga hesabu. The reason we are supporting this government, Ruto amalize time yake mbili. Akishamaliza 2032 ODM ijipa. Na nyinyi Mulembe Nation hamwezi jiona kwa hiyo equation. Si kuna gavana Barasa hapa? Si hata atakuwa amemaliza time yake? Na si kuna Daktari Otuoma hapa? Si hata atakuwa amemaliza time yake? Na kwani unafikiri hiyo kiti ni Tukua na mama yetu akisha pia na kuna our DPL hapa. Wakikaa kwa room, wakae kwa room, wakatoe kwa room, alafu watoke waseme Barasa, ama watoke waseme Otuoma, ama watoke waseme Gladys Wanga. Unaona kama hiyo hesabu hatakuwa tumemaliza. Tupige hesabu. Tupige hesabu. Na kupiga hesabu ni kuingiza William ndani. William akishaingia, sisi ODM tuko next, alafu from there 2032 wanachukua, na mimi nawekwa waziri wa fedha. Na mimi nawachunga kama vijana wangu. Kwa hayo mengi na marefu, nataka sasa niwalike daktari, I want to give up the mic. Na msiogope, nimekuja hapa, nimekuja na maji na pia nimekuja na ingoho. Kwa hivyo kila kijana atarudi nyumbani kama amefurahi. Asanteni sana. Our business, our core business is politics. Our core business as ODM is politics. And politics is played by politician. And the politician is you. Asanteni.